Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena siku nyingine tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia dalili za maambukizi kwenye damu au ninamaanisha blood infection. Tatizo hili linasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Blood infection, hapa tunazungumzia maambukizi ya vimelea mbalimbali vya magonjwa kwenye damu. Vimelea hivyo huweza kuwa bakteria, fungus au virusi. Maambukizi haya wakati mwingine huweza kufikia hatua ya kuitwa sepsis. Sepsis ni pale ambapo mwili wako unakuwa na mwitikio mkali dhidi ya maambukizi kwenye damu. Wakati huo mfumo wako wa kinga ambao kwa kawaida unakukinga dhidi ya maambukizi haya huanza kushambulia tishu za mwili wako mwenyewe. Maambukizi ya damu yanayojulikana kitaalam kama sepsis ni hali ya hatari inayotokea wakati mwili unajibu maambukizi kwa njia isiyo ya kawaida, kisha kusababisha dalili mbalimbali kama vile kuvimba mwili mzima, kushindwa kufanya kazi kwa viungo mbalimbali, lakini wakati mwingine inaweza kusababisha kifo. Sepsis inaweza kusababishwa na bakteria, virusi, fungus au vimelea vingine ambavyo vinaweza kusambaa kupitia kwenye damu na kuathiri viungo muhimu kama vile moyo, mapafu, figo pamoja na ubongo. Sasa tuangalie chanzo cha maambukizi kwenye damu. Maambukizi haya mara nyingi hutokana na moja, maambukizi ya bakteria. Kuna species au jamii mbalimbali za bakteria ambazo kwa kiasi kikubwa zinahusika na maambukizi haya. Miongoni mwa spishi hizo ni pamoja na hii, kuna bakteria ambao wanajulikana kama Staphylococcus aureus, kuna E. coli, kuna Streptococcus pneumoniae na kadhalika. Hizi ni baadhi ya jamii za bakteria ambazo huweza kusababisha maambukizi haya. Kuna maambukizi ya virus. Hapa ninazungumzia virusi kama virusi vya dengue, HIV na hepatitis. Lakini pia tuna maambukizi ya fungus kama vile Candida kwa watu wenye kinga dhaifu. Lakini pia kuna maambukizi kutokana na vidonda. Vidonda vikubwa au vidogo vinaweza kuwa mlango mkubwa wa bakteria kuingia kwenye damu. Lakini pia unaweza kupata maambukizi mengine kupitia kwenye mfumo wa mkojo, mapafu, tumbo au ngozi. Maambukizi kwenye damu mara nyingi huanza kutokana na maambukizi ya vimelea hivi. Lakini pia matumizi ya vifaa mbalimbali vya matibabu kama vile katheta za mkojo kwa wale ambao wanatumia IV lines kwa ajili ya dawa au mashine za kupumua zinaweza kusababisha maambukizi endapo vitu hivi havijatumiwa kwenye hali ya usafi wa hali ya juu. Kwa hizo ni baadhi ya njia mbalimbali ambazo unaweza kupata maambukizi haya kwenye damu. Sasa baada ya kupata maambukizi haya kwenye damu, ni dalili gani ambazo huweza kujitokeza? Dalili za maambukizi kwenye damu zinaweza kutofautiana, lakini kwa ujumla dalili kubwa ambazo huweza kujitokeza ni pamoja na hizi. Moja, homa kali. Hapa ninazungumzia habari ya joto la mwili kupanda au kushuka sana. Kwa mgonjwa anaweza kuwa na homa kali kama dalili mojawapo ya infection kwenye damu. Kuna habari ya mapigo ya moyo kwenda haraka au mbio, kwa kitaalamu zaidi hujulikana kama tachycardia. Kuna mgonjwa kupumua kwa shida au kwa haraka, mwili kutetemeka sana, kuwa na dalili kama za kuchanganyikiwa au confusion, pamoja na hali ya kupoteza fahamu, kupata upele au rashes kwenye ngozi, maumivu makali mwilini, kukojoa kidogo sana au kuto kupata mkojo kabisa. Wengine huhisi hali ya kichefuchefu pamoja na kutapika. Wengine hupata tatizo la kuharisha, mwili kuchoka sana, kuwa dhaifu na kukosa nguvu.
Lakini wakati mwingine unaweza kupata hali ya kutokwa na jasho sana mwilini, kupata maumivu makali ikiwemo maumivu ya kichwa na kadhalika, kuhisi hali ya kizunguzungu, kuhisi usingizi mkali, ngozi kuwasha sana na kadhalika. Ukipata dalili kama hizi, hakikisha unapata msaada wa haraka. Tiba au matibabu ya maambukizi haya kwenye damu au blood infection. Matibabu ya maambukizi kwenye damu yanahitaji hatua za haraka, hasa ikiwa tatizo limefikia kwenye stage ya maambukizi au vimelea hivi kusambaa zaidi mwilini. Hapa nazungumzia habari ya sepsis. Lakini njia kuu za matibabu hutegemea na chanzo husika cha tatizo. Mfano, tunaweza kutumia antibiotiki kama chanzo husika ni maambukizi ya bakteria na kadhalika. Je, una shida hii na hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza, umepata elimu kuhusiana na maambukizi haya kwenye damu au blood infection. Lakini nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Ninakukaribisha tena. Asante.